Tunamwona mtu mmoja ambaye hakuwa hata ameokoka, alikuwa ni mtenda dhambi wa kawaida, Rahabu. Kwenye Yoshua sura ya 6, andika Yoshua sura ya 6 mstari wa 17, Rahabu ambaye alikuwa ni kahaba, aliposikia kwamba kuna wapelelezi watumishi wa Mungu wamekuja katika ule mji, hata kama alikuwa haendi kanisani, hata kama alikuwa anauza mwili wake, aliamini, alifanya sawasawa na Mungu anachotaka afanye, aliwahifadhi wapelelezi nyumbani mwake. Biblia inatuambia kwenye Waebrania sura ya 11, andika, kati ya wale maheroes wa imani, kati ya wale mashujaa waliotajwa wa imani kwenye Waebrania sura ya 11, Biblia inasema Rahabu alimwamini Mungu na ikahesabiwa kuwa mwenye haki. Yeye aliyekuwa kahaba akijiuza mwili wake, alimwamini Mungu, alimpenda Mungu, alifanya sawasawa na mapenzi ya Mungu, na Mungu akamuhifadhi ule uangamivu wa ile nchi na watu wote. Yeye na familia yake walihifadhiwa wakawa salama. Kila anayempenda Mungu, kila anayemwamini Mungu, kila anayefanya sawasawa na sauti ya Mungu, ni kawaida ya Mungu kumuhifadhi dhidi ya uharibifu. Ni kawaida ya Mungu kumfichia aibu yake na kufanya jambo litakalompa Mungu sifa na utukufu. Wako watu wengi, lakini tutaangalia kwa haraka. Yupo Noa, Nuhu, kwenye Mwanzo sura ya 6 mstari wa 19. Nuhu alimwamini Mungu na alimpenda Mungu. Wakati nchi nzima haitaki neema ya wokovu, haitaki habari ya toba, habari ya kubadilika, Nuhu hakuchoka. Mungu aliwapa miaka 120 ya kugeuka, ya kufanya toba. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Nuhu akaendelea kuwahubiria mwaka wa kwanza mpaka miaka inaenda inakaribia 100 na watu hawataki kubadilika. Lakini kwa sababu tu ya ule utii wa sauti ya Mungu, kwa sababu ya mapenzi yake Nuhu na Mungu, hata watoto wake wakumpenda Mungu kama baba yao alikuwa anampenda, ila watoto wake wakajikuta na wao wameokolewa kwa sababu ya baba yao kumpenda Mungu. Ndivyo ilivyo sasa hivi. Ziko familia, wako watoto, viko vizazi vinapitia neema ya wazazi wao au ndugu zao wanaomwamini Mungu na kumpenda Mungu. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa jamani. Yuko mtu mmoja anaitwa Ibrahimu, Abrahamu. Biblia inaniambia wakati Mungu anataka kuangamiza Sodoma na Gomora, Ibrahimu alimuomba Mungu, alinegotiate na Mungu, alipatana na Mungu. Ikiwa watu fulani wenye haki katikati yao wote, je, utaiangamiza? Akawa yuko mbele za Mungu, anasemezana na Mungu. Ibrahimu alikuwa anamuombea ndugu yake Lutu na familia yake iliyokuwa kwa Sodoma na Gomora. Mungu alimbakiza Lutu na familia yake, sio kwa sababu tu ya Lutu alikuwa anampendeza Mungu, hapana. Ni kwa sababu kuna mtu alikuwa anaitwa Ibrahimu alimwombea binamu yake Lutu. Leo mimi na wewe tunapokuwa tumekaa katika nafasi zetu vizuri, tukipiga magoti na kunegotiate na Mungu na kumwambia Mungu vitu fulani fulani kwa habari ya familia tulizotoka, upande wa baba yetu na upande wa mama yetu, kwa habari ya jamii tulipolelewa, Mungu anaweza akafanya kwa hao watu hata kama hawaamini. Ile hali ya kuhifadhiwa itaonekana kwa ndugu zetu ni kwa sababu sisi tunamwamini Mungu na sisi tunampenda Mungu. Naongea na mtu hapo usiku wa leo. Ipo hivi. Mungu aliweza kumuhifadhi na kumwokoa Yusufu, yeye aliyetupwa kwenye shimo na ndugu zake. Akatengeneza mazingira ya mabosi wakamnunua wakampeleka Misri. Tunamwona Yusufu, Biblia inasema kwenye Mwanzo 39, andika Mwanzo 39 mstari wa 20 hadi 21. Anasema Bwana alikuwa pamoja na Yusufu, akampa kibali. Alimpa kibali sio nyumbani tu kwa Potifa, alimpa kibali mpaka gerezani, na mwisho wa siku alimpa kibali cha nchi nzima. Mungu alikuwa pamoja na nani? Na Yusufu. Yeye aliyekataliwa, Yeye aliyeuzwa utumwani kama mtumwa. Kwa sababu alimpenda Mungu na alimtumainia Bwana, Mungu alimuhifadhi aibu yake. Lakini nataka tujue kwa nini Mungu alimuhifadhi. Kwenye Mwanzo sura ya 45 mstari wa 7 na 8 inasemaje?
Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia masazo katika nchi na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Basi si ninyi mlionipeleka huku, ila Mungu. Naye ameniweka kama baba kwa Farao na bwana katika nyumba yake yote na mtawala katika nchi yote ya Misri.
Anawaambia ndugu zake Yusufu, msijilaumu kwa sababu mliniuza, msijilaumu kwa sababu mlinitupa kwenye shimo. Sio nyie mlionipeleka Misri, ni Mungu aliyonipeleka ili kwa ajili ya kunusuru maisha yenu. Kuna nyakati ambazo tunapitia katika changamoto fulani, yamkini ndugu zetu wa damu na nyama au marafiki au watu wa karibu wakawa ni sababu ya sisi kuingia katika hizo changamoto na hayo majaribu. Lakini kuna tofauti kati ya changamoto ambayo inasababishwa na shetani ibilisi na changamoto ambayo ni Mungu ameruhusu kama trial, kama ni sehemu ya kukutesti ili akukomaze, akufundishe, akuingize kiwango fulani cha utukufu. Kuna changamoto ambazo zipo kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kwa ajili ya kutuua au kutuweka chini, sio kwa ajili ya kutukandamiza. Yusufu alijua kwamba changamoto aliyopitia haikuwa kwa ajili ya kumuua. Anawaambia ndugu zake, sio nyinyi mlionipeleka nchi ya utumwa Misri, ni Mungu ndiyo aliyonipeleka ili niweze kuwahifadhi leo mnapokuwa mna njaa, ili niweze kuwasaidia taifa zima la watu wa Misri. Daudi yeye aliyekuwa mfalme mdogo aliyetawazwa na kupakwa mafuta na nabii Samuel. Baada ya kupakwa mafuta, vita ikainuka juu ya Daudi, na mmoja ambaye alikuwa anainua vita juu ya Daudi mfalme alikuwa ni Sauli, ambaye alikuwa ndio mfalme wakati huo wa nchi. Biblia inaambia Sauli alimwandama na alikuwa akitafuta nafsi, roho ya Daudi ili amuue. Ni nini ambacho kilichosababisha Daudi asiweze kufa? Ni kwa sababu Daudi alimpenda Mungu, na Daudi alifanyaje? Alimtumainia Mungu. Alikuwa anafanya sawa sawa na sauti ya Mungu, sawa sawa na maelekezo ya Mungu. Tunamwona Daudi anasema kwenye kitabu, andika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 37, Samueli wa kwanza 17:37, anasema yule Mungu aliyenitoa mikononi salama kwa dubu na kwa simba, ndiye Mungu huyu huyu atakayenipigania katika mkono wa wewe Mfilisti Goliati usiyetahiriwa. Daudi alitambua na aliamini yule Mungu aliyemwepusha na dubu, akamua dubu na simba, ndio huyo huyo atakayetumika kwa ajili ya kumuua Goliati Mfilisti. Daudi alimwamini Mungu na akampenda Mungu. Biblia inasema na Mungu akamuonekania.